السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة الكرام، tunaendelea katika tafsir. Mada ya leo bado ni ukamilifu wa aya ambayo tumeanza tafsiri yake katika majuma kadhaa yaliyopita, ambayo ni aya 125 katika sura al-Baqara. Aya hii inazungumzia amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyompa mja wake mwema na mtume wake Ibrahim alayhi salam ya kuitahirisha nyumba tukufu ya Al-Kaaba, na kadhalik nyumba hiyo baada ya kuitahirisha, lengo la kutahirisha nyumba hii ni kuiweka tayari kwa wale watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja wanaoabudu au wanaoiadhimisha nyumba hii kwa ibada. Akawataja Allah Jalla Jalalu watu hawa ambao ni al-aakifin, na wengine ni wale wanaoswali ar-ruka as-sujud, na kadhalika wale ambao walioko pale katika sehemu hizi za Kaaba wanaoshughulika na kuiangalia hii nyumba tukufu iliyoko Makkah al-Mukarrama. Hii aya imebakia takriban masala mamoja yaliyosalia ambayo insha Allah Taala tutakamilisha katika darsa ya leo, halafu baada ya hapo tusome aya ya mbele inayofuata ambayo ni aya 126. Lakini kabla ya kuingia katika mada ya leo, tunatoa kadhalika ukumbusho mdogo ambao ni ukumbusho huu unafungamana na suala ambalo liliwahi kuulizwa katika masiku ya nyuma. Yanayo swala lenyewe linahusiana na masala ya amn. Masala ya amn pale katika Masjid al-Haram. Swala lenyewe limetoka katika aya ya nyuma, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan. Wa amnan, na tukafasiri amnan kupitia kwa maneno ya wanazuoni wa tafsir kwamba amnan maana yake ni maudhi'a amn. Tukajalia hii nyumba tukufu ni mathaba linnas, tukatafsiri maana ya mathabatan linnas, kisha tukaja katika hili tamko la amnan ni maudhi'a amnin, pahala pa amani. Karibu na kumaliza darsa ya maneno haya, likazuka swali moja kutoka kwa moja katika ndugu zetu walioko hapa kufungamana na hili swala la amnan. Na swala lenyewe alhamdulillah wengi wetu tulisikia swala hili linahusiana na kwamba pale Makkah au Masjid al-Haram Allah ameeleza kwamba ni pahala pa amani. Ikawa swala lenyewe ni kuwa inakuwaje hivi leo tunaona kwamba kuna ulinzi mkali, kuna haras wale wanaosimamia mambo ya kuchunga amani pale na kuangalia mambo ya usalama walioko pale, askari, na hata wale askari wanaowalinda wale aima, wale maimamu walioko pale na hali zingine kama hizi. Sasa na hapa ni pahala ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa ni pahala pa amani. Swala hili tukajaribu katika darasa iliyotangulia kutoa jawabu yake kiasi fulani kupitia kwa maneno kadhalika ya wanazuoni hawa hawa ambao wamezungumzia masala haya ya aman, na tukanukulu baadhi ya nukulu fulani katika vitabu vya kielimu, hasa ikiwemo kitabu cha Fathul Bari kilichoandikwa na mwanachuoni mashhur Ibn Hajar al-Asqalani, ambaye ameeleza masala haya ya aman.
Na jinsi ambavyo amni hii kwamba katika tarikhi ya Kiislamu iliwahi kuharibika, na kule kuharibika kwa hii aman haimaanishi kwamba aman hakuna tena, lakini ina maana yake ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ndani ya Qur'an, kadhalika kupitia kwa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika baada ya kutoa hii jawabu, na pengine kwa sababu ya uhaba au dhiki ya wakati tulikuwa nayo katika darasa iliyopita, ikawa wakati hautoshi kuelezea zaidi, masaa yalikuwa yamemalizika. Baadhi al-ikhwa na hata akiwemo yule aliyeuliza hili swali, ikawa bado hajatoa ule utata ulioshikamana na hili swala. Ikawa ule utata bado umebakia kwamba masala ya wale askari na wale rijal al-amn au rijal al-haras walioko pale Maka, ikawa ile jawabu kama haikulingana sana na lile swali lake. Kwa hivyo insha Allah taala, kwa kuwa hili na hili si jambo la ajabu kwa hakika, kwa sababu swala lenyewe ni swala zito na ni swala la kielimu ambalo kwa hakika linahitajia ufafanuzi zaidi na zaidi, wala sio jawabu ambayo pengine itakuwa ni mukhtasar huende ikatosheleza. Kwa hivyo hapana ubaya insha Allah taala katika darsa ya leo tutachangia tena zaidi na kufafanua zaidi ya vile ambavyo tumezungumza katika darsa iliyopita, na asa wala alla kupitia kwa maneno ya leo insha Allah huenda yakafungua maneno haya wazi zaidi na vile ambavyo tumezungumza darsa iliyotangulia. Na alhamdulillah katika aya ya leo 126, maneno ambayo yaliomo hapo katika aya hii yana mnasaba na maneno yale yale ya amn ambayo yametoka kule nyuma katika aya ya leo, kama ambavyo tutakavyoisoma insha Allah taala. Kwa hivyo tumalize kwanza masala yaliyobakia katika aya iliyotangulia 125. Allah subhanahu wa ta'ala anasema antahira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud. Hii ni amri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwapa Ibrahim pamoja na mwanawe Ismail, wote wawili. Ndio maana Allah akatumia alif tathniya. Hii alif ya muthanna ni khitab inayokwenda kwa Nabii Ibrahim alayhi salam wa ibnihi Ismail. Wote wawili wakaambiwa tahira, itahirisheni baitia, hii nyumba yangu, litaifina, kwa wale wanaofanya tawaf, walakifina, na wale wanaokaa i'tikaf, wale wanaokaa pale Masjid al-Haram. Baadhi ya wanazuoni wakasema hii ni wale al-akifin i'tikaf wanaokaa pale, waruk'i sujud, na wale wanaoswali. Kwa mukhtasari, hizi ni asnaf za ibada ambazo zinafanywa katika Masjid al-Haram. Wale wanaokuwa na Masjid al-Haram tangu enzi hizo mpaka leo, ukienda Masjid al-Haram ema unafanya tawaf au unaswali au unakaa i'tikaf, zile zile ibada alizostaja Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii. Kule katika suratul Hajj neno akifina likaondoka likaja baada lake neno qaimin, wale wanaosimama. Wengine wakasema katika wanazuoni alqaimina lisalah itakuwa imeshikana kadhalika na masala ya sala. Hili suala la tahira likatupeleka mbali, umbali wa kusoma tarikh ya Kaaba al-Musharrafa, na walillahi alhamd tukaeleza tarikh hii kama ilivyokuja katika hadith ya Ibn Abbas fi al-Bukhari, tukaelezea tukapata faida nzuri walillahi alhamd, faida ya ile Kaaba al-Musharrafa namna ilivyokuwa katika maisha ya Ismail alayhi salam tangu walipoachwa pale na baba yao, babake Ismail na mamake Ummu Ismail Hajar. Baba yao akaondoka karudi Sham, ile safari yote mpaka aliporudi mara ya mwisho na kujenga al-Kaaba pamoja na mwanawe, alafu akarudi, ndipo alipofariki Ibrahim alayhi salam. Akabaki pale Ismail mpaka mwisho wa maneno haya, mpaka tukaja katika vipi waliingia masanamu katika Jaziratul Arab. Tukasoma hii tarehe yote. Sasa tukajaribu kushikanisha hili neno tahira, amri alipewa Ibrahim alayhi salam aitakase, aitahirishe al-Kaaba. Hii Kaaba ambayo ilitahirishwa baadaye ikaja ikachafuliwa na ibada ya masanamu, ikachafuliwa na ibada ya ushirikina, ile Kaaba ambayo Ibrahim aliamrishwa aitahirishe na mwanawe. Sasa baada ya hapo ikabidi tumalize haya maneno, tukaona namna gani Mtume alayhi salatu wasalam naye alipotumilizwa wakati alipokuja kuifungua Makka fi ami fathi Makka, akaja akaitahirisha tena kama ilivyotahirishwa na babu yake Ibrahim alayhi salam pamoja na mwanawe. Ikarudi Kaaba katika ile ile tahara ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliamrisha. Baada ya kuwa pale katikati ikaingia wathania na ikaingia shirk na ikaingia ausakh na uchafu wa kila aina. Kwa hivyo nyumba hii tukufu ya Al-Kaaba, Allah Subhanahu wa Ta'ala alitoa amri tangu ilipokuwa inajengwa itahirishwe na mambo mawili, tahara hisia na tahara maanawia. Tahara hisia, itahirishwe nyumba tukufu ya Kaaba. Tahara hisia maana yake ni tahara ambayo inaonekana na ni tahara ambayo inaweza kutekelezwa kwa mikono ya watu, yani kutahirishwa na uchafu, kutahirishwa na mambo mabaya, kutahirishwa na kila aina ya af'al au kila aina ya vitendo au mambo ambayo yanafanywa yanayokhalifiana au yanayokwenda kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Yote itahirishwe. Pale Kaaba, pale Makkah, Masjid al-Haram, kulikuwa na muntadayat ya watu ambao walikuwa wanakaa wanafanya mambo machafu. Sasa saa nyingine wanacheza kamari pale pale katika Masjid al-Haram. Itahirishwe Masjid al-Haram na mambo kama hayo. Kadhalika ilikuwa itahirishwe na kila aina ya mambo. Kwa mfano walikuwa wale Quraysh, kufaru Makkah, wanafanya mambo ambayo kanat mukhilla li al-murua, yanayopingana na murua wa kibinadamu licha ya Uislamu. Walikuwa wanatufu al-Kaaba urianan, wanatufu Kaaba wakiwa uchi tupu tupu. Sababu walikuwa wanaamini kwamba ulikuwa huwezi kutufu Kaaba na zile nguo ambazo walikuwa wanazivaa, sababu zile nguo zina madhambi na ile nyumba tukufu. Sasa huwezi kutufu na nyumba na nguo ambazo zina madhambi na zina makosa, lazima uzivue. Sasa wao walikuwa wana nguo zao maalum, lakini walikuwa wanaziuza kwa bei ambayo ni ghali. Sasa watu wengine walikuwa hawawezi kununua zile nguo. Wale wasiokuwa na uwezo ikawa wanatufu urianan, wanatufu tupu uchi, rijalan wa nisaan, waume kwa wake. Ndipo alipotumilizwa, alipokuja Mtume alayhi salatu wasalam fi ami fathi Makkah يوم الحج الأكبر, akatoa amri wa an la yatufa bil bait uryanan, na uryan asitufu tena kuanzia siku ya leo mtu yoyote ambaye ni uchi. Amri hii ikatoka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikatahirishwa nyumba tukufu ya Kaaba na vitendo kama hivi. Ni tahara hisia. Kisha kuna tahara maanawia ambayo ni kuitahirisha nyumba tukufu ya Makkah min alwathaniya wa min ashirk. Na yote haya ilifanywa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ama fathi Makkah, ndio Kaaba ikarudi kuwa tahara paka siku ya leo, ila an yasha Allah tabaraka wa taala. Baada ya kukamilisha aya hii, ayuha alikhwa, sasa tunaingia katika aya inayofuata. Na aya ifuatayo ni aya 126. Ndani yake Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billahi wal yawmil akhir qala wa man kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila 'adhabin nari wa bi'sal masir. Hii aya 126 ayuha alikhwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idh qala Ibrahim, nakumbuka ya Rasulullah pindi au siku Ibrahim alipoomba na kusema, rabbi ij'al hadha baladan aminan, ya Allah ufanye mji huu balad, mji huu aminan, kuwa ni mji wa amani. Warzuq ahlahu min ath-thamarat, na waruzuku watu wa mji huu wanaoishi min ath-thamarat, katika matunda na chakula. Man amana minhum billah, yule atakayeamini katika wao kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Qala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala kujibu dua hii ya Ibrahim, kumwambia Ibrahim, wa man kafara, na yule atakayekufuru, fa umati'uhu qalilan, nitamstarehesha kidogo katika dunia hii, thumma adtarruhu ila adhabin nar, halafu nitamsukuma kwa nguvu katika moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na ni makazi maovu mno huko katika moto huo wa jahannam. Au ni mwisho usiokuwa mzuri, ni mwisho mbaya kwa yule atakayeingia katika moto huo. Kwanza kabisa ayu alikhwa, kabla ya kuanza kuchambua zaidi aya hii katika ufasiri na kusoma maneno mbalimbali ya wanazuoni na kadhalika kuchukua faida na ibar na durus zilizoko katika aya hii. Kwanza kabisa tunaisoma aya hii halafu tuilinganishe na ile aya iliyoko katika surat Ibrahim. Ili ni swala la kwanza. Hapa katika surat al-Baqara Ibrahim aliomba dua hii kwa kusema, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan aminan. Kule katika surat Ibrahim huyu Nabii Ibrahim alayhi salam akaomba dua kama hii kwa kusema, Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada aminan. Sasa katika sura al-Baqara baladan imekuja munakkara, yani nakira bila ya alif na lam. Kule katika sura Ibrahim ikaja baladan lakini muarrafan albalad bil alif wal lam, ambayo imeingia taarifu. Sasa hikma ya maneno haya ni gani kama ilivyokuja katika hizi aya mbili ambazo mmezisikia? Katika sura al-Baqara Ibrahim amesema baladan, na kule kwenye sura Ibrahim hadha albalada. Hapa kuna faida ayuha alikhwa. Na faida yenyewe wanazuoni wa ufasiri tafsiri ya Qur'an akiwemo Ibn Kathir na Al-Qurtubi na wengineo wakatupa faida hii nzuri wakisema hii dua aliyoomba Ibrahim katika sura al-Baqara, au hii dua ambayo anaiomba Ibrahim hapa mlivyoisikia, ameiomba mara mbili. Aliomba mara mbili. Mara ya kwanza dua hii aliomba akiwa Makka, kabla ya Makka haujakuwa mji. Kabla ya Makka haujakuwa mji, bado ulikuwa ni bonde. Bonde ambalo lilikuwa halina watu, halina mtu anayeishi, hakuna maisha, hakuna haraka ya maisha ya aina yoyote. Hapa ndio mara ya kwanza Ibrahim alayhi salam dua hii. Sasa wakati bonde hili lilikuwa ni bonde, bado halijakuwa mji, Ibrahim akasema baladan. Mara ya pili kama tulivyoeleza katika tarikhi ya Kaaba katika darasa iliyopita, baada ya kurudi Ibrahim akaona kwamba sasa mji wa Makka ushageuka, ushakuwa mji katika yale mabadiliko ambayo yaliyotokea pale, wakaja watu wakaishi, watu wa Jurhum, kisha baada ya pale wakaja watu wengi wengine wakaanza kutapakaa katika ule mji na mji ukaanza kufunguka. Baada ushakuwa mji, ndipo Ibrahim alayhi salam baada ya kujenga Kaaba akasema rabbi ja'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Sasa tunaona kwamba dua hii ilivyokuja nakira katika sura ya Baqara na ikaja muarrafan au bil ma'rifa katika sura Ibrahim. Kumbe faida yake na hikma yake kama wanavyosema wanazuoni wa tafsir Ibn Kathir ni kutokamana na kwamba hii dua aliomba Ibrahim mara mbili. Kwa mara ya kwanza ilikuwa bado haijakuwa balad, ndio maana haijakuwa mji, ndio maana akasema baladan nakira. Na wanasema katika mambo yanayotilia nguvu maneno haya ni kuwa kule mara ya kwanza alipokuja Ibrahim alayhi salam alimwambia Mola wake kwa kusema rabbi inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram. Wad, bonde ambalo halina mazao. Kwa hivyo akaliita ni wad, hata kuliita ni mji kwa sababu bado haujakuwa mji wala bado watu hawajaanza kuishi pale na kutapakaa na kuanza kuishi kama maisha ya kawaida watu katika mji wanavyoishi. Kwa hivyo hii ni hikma ya hii tanwi' kama mnavyoona katika hizi lafzi mbili, lafzi ya balad nakira na lafzi ya balad ilipokuja maarifa katika sura Ibrahim. Hii faida ya kwanza. Alfaida thania ayuha alikhwa, katika aya hii Nabii Ibrahim alayhi salam alitanguliza hii dua, akamuomba Mola wake kumwambia rabbi ij'al hadha baladan nakira aminan, uwe ni mji wa amani. Sasa hapa tusimame kidogo ayuha alikhwa, turudi katika kufafanua yale masala ambayo tulisema kwamba tutayafafanua. Hapa Ibrahim alayhi salam anaomba ule mji uwe ni mji wa amani, ingawa bado haujakuwa mji, ni bonde, lakini liwe baadaye ukiwa ni mji uwe ni mji wa amani. Na hii ni dua ya Ibrahim alayhi salam. Kabla ya hapa kule nyuma aya 124 Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idh ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amnan. Allah alijalia nyumba tukufu ya Kaaba kwamba ni pahala pa amani, na Ibrahim anaomba ule mji ulioko ndani yake, nyumba hii tukufu ya Kaaba, ule mji wenyewe wote uwe ni mji wa amani. Kwa hivyo tuna masala mawili hapa ayu alikhwa. Tuna masala ya nyumba ambayo Allah ameijalia kuwa ni nyumba ya amani, na tuna masala ya mji ambao Ibrahim alayhi salam anaomba kuwa mji ule uwe ni mji wa amani. Sasa turudi katika kufafanua hili swala kwanza, kisha tutakwenda mbele. Mji wa amani ayu alikhwa, Ibn Kathir katika tafsiri yake, tafsiri al-Quran al-Azim, anasema min al-khawf, mji wa amani ai maana yake uwe na amani kutokamana na hofu.
Ile ile hofu ambayo tumetaja sisi kule nyuma tulipofasiri wa idh ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Sasa kuna masala ambayo leo tutaiongeza zaidi, yapate masala haya ambayo tuliyataja nyuma yapate kuwa wazi zaidi, na pengine lile swala ambalo limeulizwa lipate kufafanuka kwa wazi zaidi. Tufahamu ayu alikhwa, kwanza tuwapeleke katika masala ya aqida kidogo. Kuna masala ambayo inaitwa iradatullah, irada ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ukitaka unasema mashia, yale matakwa au yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala katika yale mapenzi yake ya mambo anayoyataka Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukitaka unasema irada au unasema mashia, zote hizi zinarudi kuwa ni sifa za Allah jalla jalaluhu. Irada au mashia ya Allah jalla jalaluhu inagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza katika ilmu ya aqida inaitwa irada qadariya kaunia, na aina ya pili ya irada inaitwa irada shar'iyya au irada diniya. Kwa hivyo tuna irada qadariya kaunia na tuna irada shar'iyya diniya. Tuna irada matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, yale anayoyapenda Allah subhanahu wa ta'ala mambo yawe, ambayo yanagawanyika mara mbili au aina mbili: qadariya kaunia ambayo inafungamana na qadar, kisha tuna shar'iyya diniya ambayo inafungamana na sharia, inafungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kuna mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka, irada shar'iyya. Halafu kuna mambo mengine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka, irada kaunia. Haya mambo mawili yanafungamana sambamba katika ilmu ya aqida na yanakwenda sambamba katika ilmu ya aqida. Muislamu anafaa ayafahamu vizuri masala haya. Na bila kuyafahamu vizuri masala haya wakati mwingine yanaleta utata katika dini, katika kufahamu misingi ya aqida na kufahamu yale mambo anayoyafanya Allah jalla jalalu katika maisha ya mwanadamu. Kabla ya kuwapeleka mbali, hii irada shar'iyya diniya ni yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda na ni mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayataka yawe, ameyapanga katika sheria yake. Lakini tufahamu jambo moja, irada shar'iyya kaunia wakati mwingine tatakhallaf, inaweza isitokee. Irada shar'iyya, irada shar'iyya diniya, irada ya sheria na irada iliyofungamana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mwingine qad tatakhallaf, inaweza ikazuia, inaweza ikasita isitokee kwa sababu ya hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo anataka ipite. Na hikma yenyewe ambayo inataka ipite ni hikma ya irada qadaria kaunia. Sasa wakati mwingine irada shar'ia inasimama ili ipite irada kaunia ya Allah subhanahu wa ta'ala kulingana na hikma yake. Maneno haya bado kidogo ni magumu. Tuyafafanue kwanza, tutoe mfano kisha turudi katika masala ya Masjidul Haram. Niwape mfano ikhwan. Tuje katika masala ya kifo na kuua. Tuje katika masala ya kifo na kuua. Mwanadamu kama tunavyojua, mwanadamu katika dunia hii anaishi kulingana na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala inayosema kwamba hafai kuua mwanadamu mwingine mwenziwe. Hii ni sheria ya Allah jalla jalaluhu. Wakatabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafsi wal-'ayna bil-'ayn ila akhir al-aya. Walakum fil qisasi haya wama kana limu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a waman qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, paka mwisho aya. Waman yaqtul mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannam, paka mwisho wa aya. Kwa hivyo aya hizi zote zinatueleza kuhusu masala ya kuua mu'min na masala ya kuua kadhalika nafsi ambayo haina dhambi, imezungumzwa katika aya zingine na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, nafsi ambayo haina madhambi. Ahkam za masala ya kuua inakuja katika masail fiqhiyya ambayo leo si wakati wake kueleza kwa kirefu. Tunapotaka kuwapeleka ayu alikhwa ni kuwa mwanadamu au Muislamu ameharamishiwa kuua. Sasa pindi mwanadamu anapofanya kitendo cha kuua, ile sheria irada sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema mwanadamu hafai kuua. Hii ni irada sharia, ni irada dinia. Sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala ametaka kuwa mwanadamu hafai kuuawa pasina dhambi. Muislamu au mu'min hafai kuuawa pasina makosa na pasina dhambi, au nafsi yoyote ambayo haijafanya makosa.
Tumeelewana vizuri ikhwan? Sasa kuna pita wakati mwingine au inatokea kwamba mwanadamu anauawa. Sasa ile mwanadamu akiuawa, pale mwanadamu anapouawa ayo alikhu, ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala kumepita jambo gani katika irada ya Allah jalla jalalu? Hapa katika ilmu ya aqida tunasema imepita irada kaunia. Kwa hivyo inapopita irada kaunia, irada qadaria, ni kuwa ile irada shar'ia imevukwa na irada kaunia, au imetanguliwa na irada kaunia. Irada qadaria imetangulia irada shar'ia. Kwa hivyo irada shar'ia pale ya Allah subhanahu wa ta'ala haikutokea wala haikupita, au mwanadamu amekeuka irada shar'ia ya Allah subhanahu wa ta'ala na ikapita irada kaunia, na umri wa mwanadamu pale ukamalizika. Ndipo pale tunasema yule mwanadamu aliyeuawa ajali yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala ishafika. Yule mwanadamu aliyeua yule ni sababu. Tumeelewana masala haya ikhwan? Kwa hivyo hapa kuna irada shar'ia ya Allah jalla jalalu kwamba mwanadamu huyu alikuwa hafai kuuawa, na tuna irada kaunia ambayo inasema huyu mwanadamu aliyeuawa qadar ya Allah subhanahu wa ta'ala ilikuwa ishapita kwa atakufa siku hii, dakika hii, masaa haya. Tumeelewa maneno haya vizuri ikhwan? Sasa tusije tukatatizika hapa tukasema vipi Allah subhanahu wa ta'ala amepanga kwamba huyu mwanadamu ameuawa na aliyeua ni huyu mtu, ina maana kwamba ametoa umri wake au maisha yake kabla ya ile siku aliyotaka Allah jalla jalalu. La, ile siku alipouawa ndio ile ile siku iliyoandikwa na Allah jalla jalalu kuwa ataondoka duniani. Lakini ilipita katika mikono ya mwanadamu ambaye aliyeua, na yule aliyeua alikeuka irada sharia ya Allah jalla jalalu. Tumefahamiana vizuri hapa ikhwan? Sasa tuchukue maneno haya tuliyofahamu kwa mfano huu tuelete katika Masjid al-Haram. Irada sharia ya Allah jalla jalalu ni kuwa pahala pale pawe ni pahala pa amani. Hii ni irada sharia dinia. Sasa wakati mwingine hii irada sharia dinia kulingana na hikma ya Allah jalla jalalu amepitisha ya kwamba inaweza hikma, inaweza irada hii au mwanadamu aweza irada hii akaivuka kupitia kwa qadar na kauni ya Allah jalla, irada kaunia ya Allah jalla jalalu ambayo ameiandika kwamba iwe kwa hikma anayojua yeye. Pale pale katika Masjid al-Haram ambayo ni pahala pa amani, ni pahala ambapo Allah jalla jalalu amesema awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Pale pale Allah jalla jalalu aweza kupitisha irada kaunia, irada kaunia itokee. Sasa tukielewa maneno haya ikhwan, tunaelewa ya kwamba pale katika Masjid al-Haram pamoja na kwamba ni pahala pa amani, ile amani ni irada sharia ya Allah jalla jalalu. Qadar ya Allah subhanahu inaweza ikapita pale katika Masjid al-Haram kwa hikma anayojua yeye, yakatokea mambo ambayo katika mtazamo wetu sisi wa kibinadamu tunaona ya kwamba yanapingana na amani, yanapingana na usalama. Kwa hivyo ile amani na usalama mwanadamu akaikeuka. Sasa ikaja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikatuambia kwamba yule atakayekeuka hii misingi ya amani katika Masjid al-Haram ni Waislamu wenyewe, ni wale wale watu ambao walikuwa wanafaa kuitukuza al-Kaaba. Ndipo ile hadithi alladhi rawahu Ahmad ibn Majah min hadithi Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema walan yastahilla hadha albayt illa ahlu, hakuna atakayehalalisha nyumba hii na kuitoa katika ile amani yake isipokuwa wale wale watu ambao waliambiwa hii nyumba waitukuze, waiadhimishe. Sasa hawa ndio watu ambao watakuja kuikeuka ile amani ambayo Allah jalla jalalu ameiweka katika nyumba hii, ambayo ni irada sharia. Tumefahamu vizuri hapa kiasi hichi ikhwan. Sasa ndipo pale ambapo mnaona kunatokea mambo yasiyokuwa ya sawa. Mambo yasiyokuwa ya sawa tangu wakati ule aliotaja Ibn Hajar baada al-mi'ati thalitha katika Fathul Bari, wala haikumalizika wakati huo peke yake, yakaendelea yakaendelea, kila aina ya visanga vinatokea mpaka hivi katika miaka iliyopita, mwaka wa 1979 miladia, mwaka wa 1979 miladi, 1979, kutoka kisanga kikubwa pale Masjid al-Haram, kisanga kikubwa miongoni mwa wale wale watu walioko pale pale Masjid al-Haram, miongoni mwa wale wale watu waliozaliwa mle mle Masjid al-Haram. Akatokea bwana mmoja anajulikana katika tarikhi ya Kiislamu, Juhaiman Al-Utaibi, yeye pamoja na grupu yake ya watu wengi, watu wakasema au wakamuita kwamba yeye ndiye yule Al-Mahdi Al-Muntadhar. Akaingia katika Masjid al-Haram, wakaingia, ilivyokuja katika nukulu za tarikh, wakaingiza janaza nyingi zikaingia pale kwamba hawa ni watu waliokufa, wanaingia kuswaliwa salatul mayyit, salatul janaza fi Masjid al-Haram. Kumbe zile jeneza zote zilikuwa zina silaha, zina bunduki. Wakaingia. Hii ni 1979, miaka michache iliyopita, pengine 30 tu au 40 takriban 50 iliyopita, 79. Kwa hivyo wakaingiza jeneza nyingi zikaingia, salatu mayyit, salatul mayyit, jeneza zikaingia Masjid al-Haram. Kiongozi wa kazi hii Muislamu, min ahli al-balad, si mtu wa nje, hatoki Habasha wala hatoki wapi, min ahli al-balad, Juhaiman al-Utaibi. Akaingia pale yeye na grupu yake. Ni mambo walikuwa wamepanga kwa masiku, namna ya kuvamia Masjid al-Haram na Makkah waiteke, kwa kuwa yeye ni Mahdi al-Muntadhar, yule Mahdi anayengojewa. Kwa hivyo wakaingia na zile janaiz. Walipoziingiza pale ndani, wakaona kwamba sasa washakamilika idadi yao, pale pale wakazifungua zile jeneza, wakatoa zile silaha, na fi'lan wakaanza kuua watu na wao kadhalika. Yale yale yaliyotajwa na Ibn Hajar baada al-mi'ati thalitha ilitokea hapa kadhalika 1979. Na baadhi ya watu waliokuwa pale katika tawaf na watu ambao walikuwa hawana madhambi fil mataf, pale pale katika mataf na sehemu zingine za mas'a, wakauawa pale pale. Ikatokea ishtibak na rijalul amn walioko pale, wale askari walioko pale wakapambana nao, na vita vikali vikaanza pale, na Masjid al-Haram pale pale ikafungwa. Ikafungwa Masjid al-Haram kwa masiku, na wakaekewa hisar, wakaekewa siege, hisar, wakazungukwa ili wapate kusalimu amri. Lakini hawakusalimu amri siku hiyo wala siku ya pili wala siku ya tatu, masiku wakakaa kule ndani, wakasema hao tusalimu amri sisi mpaka tuiteke hii Masjid al-Haram. Wanaiteka Masjid al-Haram, wanaikomboa. Baada ya kuikomboa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wao pia wamekuja kuikomboa Masjid al-Haram katika maneno yao, katika maneno yao. Kwa hivyo baadaye mwisho mambo yalipowazidi, askari wengi walipoletwa pale na waliposhindwa nguvu, ndipo pale wakasalimu amri. Zaidi ya watu 60 au 70 waliofanya kazi hii. Wengine wakajaribu kukimbia na wengine wakajaribu kufanya kujiua au mambo mengine kama haya, lakini wakakamatwa pamoja na huyu kiongozi wao. Na wote fa umira bihim bi madha bil qatl, wakauawa wote qatlan bisayf, wote wakauawa bisayf. Haya yalitokea ayu alikhwa. Sasa haya inatokea, hii ni irada kaunia qadaria min Allah tabaraka wa taala. Hapa ni pahala pa amani. Sasa Muislamu anajiuliza vipi mambo haya inatokea? Sasa tunarudi tunasoma maneno haya tuelewe kwanza ile irada ya Allah jalla jalalu. Kuna irada sharia na tuna irada kaunia. Halafu turudi tuelewe maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema walan yastahilla hadha albayt illa ahlu, illa ahlu. Kiongozi wa mkasa huu ni min ahli albalad alharam, ni katika watoto waliozaliwa mle mle Masjid al-Haram, si mtu atoka nchi nyingine kabisa. Wale katika wao walioshirikiana na wao wanatoka miji mingine, lakini yeye kiongozi atoka pale pale min balad, min albalad, min ahli albalad. Kwa hivyo hii irada kaunia. Sasa ndipo serikali baada ya visanga kama hivi wakaamua kuchukua hatua ya kuweka hirasa, ya kuweka hirasa. Na mpaka hivi miaka michache iliyopita, miaka 4 5 iliyopita, kunatoka kila aina ya visanga na watu ambao wanaibuka kufanya mambo makubwa makubwa ya hatari yasiyoeleweka, na wengine wanapatikana kwamba wengine akili zao pengine labda kidogo zina matatizo, na wengine akili zao ni timamu. Na takriban kila mwaka kunatokea visanga kama hivi. Mlisoma juzi au miaka iliyopita, mwaka jana takriban, yule mtu ambaye alijaribu kujirusha katika gorofa ya kwanza na ya pili min al-mataf. Mwingine mwaka jana au mwaka juzi alikuwa na mafuta ya petroli, yuko chini ya Kaaba, akawa na ameiweka petroli katika mwili wake, ataka kuichoma ile nguo ya Kaaba, na yeye mwenyewe pia ajichome. Akija akiangaliwa hivi wanasema alikuwa mu'tal nafsiyan au kana mukhtal aqliyan. Na wengine kama hao. Bibi mwingine katika kutoka nchi ya China kadhalika kajaribu kujirusha na kuleta madhara ya kila aina. Wengine wanataka kufanya suicide pale katika Masjid al-Haram, kujiua.
Wengine wanataka kudhuru wenzao, wengine wanataka kumuua Imam. Sheikh Abdurrahman Sudais katika miaka miwili mitatu iliyopita kuna jamaa alikuja, alikaribiana naye, ilibakia nchi kadhaa tu kumdunga kisu. Alikuwa amebeba kisu. Fakana yuridu an yaqtulahu bisayf bisakin, kisu kidogo. Wakaja jamaa wakaweza kumzuia. Sasa kutokana na mambo kama haya, hawa ni watu ambao wanakeuka irada sharia ya Allah Jalla Jalalu, ambao wanatakiwa waichunge ile amani ya pahali kama hapa. Sasa wale wale waislamu, wale wale waumini, wale wale watu wanaotakiwa wachunge haram ya ile nyumba na utukufu wa ile nyumba, ndio watu ambao wanakuja kuiharibu. Katika vitabu vya tarikh, Ibn Kathir katika Bidaya wa Nihaya anasema wale Karamita walipoingia Masjid al-Haram, kuna bwana mmoja ambaye walikurubiana na yeye. Yule mmoja katika wao alipochukua mtu mmoja akamdunga kisu mbele yake akamua. Sasa huyu alipokuwa yuwakimbia akamwambia, wewe wakimbia nini? Si unaambiwa hapa ni balad haram, hapa ni balad amin, si huu ni mji wa amani, wewe mbona wakimbia? Amwambia yule ambaye anayekimbia. Yule bwana akamwambia, hii ni balad amin na itabaki kuwa ni balad amin. Ni nyinyi fusaq, ahlul fujur, ahl al-ma'siyah ndio msioelewa maana ya balad amin ni nini. Sasa yale yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanasimama. Tumefahamana vizuri ikhwan. Kwa hivyo kuweko na ile hirasa, kuweko na ule ulinzi ni kutokamana na kwamba kuna watu ambao wanakeuka irada sharia ya Allah Jalla Jalalu na kujaribu kuharibu ile amani iliyoko pale, ndiposa kunawekwa zile hirasa katika kila kipembe. Huyu anajaribu kujirusha, huyu anajaribu kuua watu, huyu anajaribu kujichoma, yule anajaribu kumdunga kisu imam au khatib pengine anakwenda kuswalisha. Ndipo unaona hata imam anaposwalisha anawekewa ulinzi, sababu aweza kutokea bwana pale au mtu ghafla pap akaja, aweza kuwa akili zake si timam, au yaweza kuwa kwa kusudi, au yaweza kuwa adu min a'da'i al-islam, adu min a'da al-islam, rubama min ar-rafidha, rubama min ar-rafidha, akaja akatoa kisu pale akajaribu kumua yule imam au mambo kama haya. Ndio maana tangu miaka hiyo iliyopita na kila mwaka yanatokea mambo kama haya, kukawa kuna haja ya kuweka hirasa. Wala hii haimaanishi kwamba hakuna amani. Amani inabaki pale pale kama alivyosema Allah Jalla Jalalu, lakini hatari ni kuwa wale wale waislamu walioamrishwa kuitukuza hii nyumba, wao ndio wanaoharibu ile amani ya al-Masjid al-Haram. Irada sharia wanaivunja ya Allah Jalla Jalalu, kuna pita irada kaunia. Kukitokea kisanga kama hiki, tunasema irada kaunia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imepita. Vipi imepita? Ni hikma ya Allah Jalla Jalalu. Anataka kuwapa waja wake mtihani, kama vile Muislamu anapouawa, kama vile binadamu anapouawa, kama vile kunapotokea jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha, hataki liwe, hataki waislamu au muislamu alifanye, lakini linapotokea ni kuwa qadar ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imepita, iwe kwa hikma Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameipanga. Miongoni mwa hikma hii ni ibtila, kuwaweka waja wake katika mitihani. Baada ya kutoa ufafanuzi huu, ayuha alikhwa, tunakamilisha yaliyobakia katika aya hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema warzuq ahlahu min ath-thamarati man amana minhum billah wal yawmil akhir. Ibrahim alayhi salam akamwomba Mola wake, baada ya kumwomba aijalie mji huu kwamba ni mji wa amani, kisha akamwambia Mola wake warzuq ahla, na waruzuku watu wa mji huu, min ath-thamarat, katika matunda na vyakula, man amana minhum billah, lakini wale walioamini peke yao na wale walioamini siku ya mwisho peke yao, hao ndio wape riski na wape matunda, hao peke yao. Haya, makafiri je? Yadkhuluna fi du'a Ibrahim. Ibrahim hakuwaingiza katika dua. Ibrahim aliwaombea watu wapate matunda na vyakula, lakini wale walioamini peke yao, walioamini na wale walioamini yaum al-akhir. Bas. Wanazuoni wa tafsir, ayu alikhwa, hapo wanazungumza maneno mazuri, maneno mazuri ya faida ya kielimu, yasikizeni kwa makini. Wanasema Ibrahim alayhi salam, alayhi wa ala nabiyina as-salatu wasalam, ilibidi aseme maneno haya kutokamana na maneno yaliyopita. Kutokana na maneno yaliyopita. Vipi maneno yaliyopita? Kule nyuma Ibrahim alayhi salam aliomba. Aliomba akisema, alisemaje? Katika hii sura al-Baqara pale nyuma. Nyuma.
Rabbana waj'alna muslimaini laka mbele inakuja. Kule nyuma hata Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu akamwambia qala la yanalu ahdi dhalimin. Aliombaje yeye, alisemaje? Inni ja'iluka linnasi imama. Sasa alipoambiwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Ibrahim, inni ja'iluka linnasi imaman, mimi nakufanya wewe ni kiongozi wa watu. Sasa Ibrahim akaomba hapa, akaomba kwa kusema wa min dhurriyati, na kuomba kadhalika ujalie katika dhuria yangu wawe na wao kadhalika ni viongozi. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu akamwambiaje? La yanalu ahdi adh-dhalimin, ahadi yangu haiwafikii watu ambao ni madhalim, watu ni madhalim na watu makafiri. Sasa Ibrahim alayhi salam aliposikia jawabu hii na alipoelewa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ahadi yake haifikii watu madhalim, basi katika hii dua hapa mbele kadhalika dua ya riziki na dua ya matunda akaijalia peke yake kwa wale walio amini. Kwa hivyo wale madhalim na watu makafiri akawatoa katika riziki. Umefahamu Sheikh? Kwa hivyo hii Ibrahim ameitoa kule nyuma, ameelewa katika jawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia la yanalu ahdi adh-dhalimin. Kumbe la yanalu ahdi adh-dhalimin, basi hawa dhalimin hata matunda pia wasipate. Wacha uongozi peke yake, hata matunda na chakula pia wasipate, wafe la mbali. Akasema man amana minhum billahi wal yawmil akhir, bas ndio hao wapawe matunda. Sasa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala akayajibu, na jawabu ya Allah jalla jalaluhu ndio haya maneno yanayofuata mbele. Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, qala waman kafara fa umatti'uhu qalilan. Hii jawabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa Ibrahim aomba, amwambia Mola wake, waruzuku watu wa mji huu, huu mji utakaokuwa mji, waruzuku, wape matunda, wape chakula, lakini watakaoamini peke yao na wale watakaoamini siku ya mwisho. Amewavua al-kufar, amewavua ghair al-mu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala ampa jawabu, amwambia waman kafara, hawa ambao wewe umewatoa wale watakao kufuru, fa umatti'uhum qalilan, vile vile nitawapa riziki, vile vile nitawapa riziki na nitawastarehesha, isipokuwa tu kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, qalilan ni kidogo, nitawapa riziki kidogo, thumma aftaruhum ila adhabin nar, alafu nitawasukumiza katika moto wa jahannam, wa bi'sal masir. Kwa hivyo dua ya Ibrahim alayhi salam ikapokelewa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akafafanua baadhi ya mafahim ambayo ile mafhum aliyokuwa nayo Ibrahim alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala akaifafanua akaiweka sawa. Tunachokipata katika aya hii ya ikhwan ni mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kwamba asiyekuwa mu'min, asiyemwamini Allah jalla jalaluhu, asiyeamini siku ya mwisho, Allah subhanahu wa ta'ala kadhalika anampa riziki. Hii ni mafhumu ambayo Allah ameiweka wazi. Lakini kule kumpa riziki huyu asiyeamini na kule kupewa riziki huyu ambaye hakuamini siku ya mwisho kumefungamanishwa na mambo kadha wa kadha katika dini ya Kiislamu kulingana na mafundisho ya Qur'an na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awala, kumefungamanishwa na kwamba atastareheshwa kiasi cha kuishi kwake katika dunia hii peke yake. Ndio ile ambayo Allah amesema qalilan. Qalilan ni kiasi cha kuishi katika dunia hii peke yake. Hii ni mafhumu ya kwanza. Mafhumu ya pili ni kuwa baada ya kustareheshwa yaum alqiyama atakwenda kupambana na adhabu kali. Haya ndiyo maneno ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakariri zaidi ya sehemu moja katika Qur'ani tukufu. Twendeni katika surat Ali Imran mwisho mwisho, katika ile safha ya mwisho ya Ali Imran inasemaje? La yaghurrannaka taqallubu alladhina kafaru fil bilad mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Yale yale aliyosema hapa Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Ibrahim anayefafanua katika sura zingine. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hapa ameambiwa Ibrahim na hapa ambiwa rasuluna alkarim salawatu rabbi wa salamu alayhi. Aambiwa la yaghurrannaka, isikughurishe, isikuhadae, isikudanganye, Taqallubu alladhina kafaru, kule wale makafiri namna wanavyogeuka geuka katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala, fil bilad, katika miji. Isikudanganye wala sikugurishe ukaona makafiri ghairi almu'minin namna wanavyogeuka geuka katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila aina za neema wanazo, kila aina ya starehe wanazo wao na wao nazo. Allah subhanahu wa ta'ala asema mata'un qalil, hiyo ni starehe, hiyo ni starehe ambayo ni kidogo. Kule walivyosema vile vile alivyosema katika sura al-Baqara, thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad fi surat Ali Imran, hapo wa bi'sal masir. Vile vile nitawasukuma katika moto wa jahannam na huko nitawasukuma katika moto wa makazi ambayo yatakuwa ni mabaya zaidi kwa hawa watu ambao hawakuamini. Kwa hivyo hii ni mafhumu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala daiman wa abadan anaifungamanisha na wale wasiokuwa na imani. Kwa hivyo jambo la kwanza, ayu alikhwa ghairi almu'minin, kadhalika wanapewa riziki kama sisi. Sasa usije wewe jambo hili likakukera ayu almu'min, usije jambo hili wewe likakusumbua akili yako. Vipi huyu si Muislamu? Vipi huyu aabudu ng'ombe? Huyu aabudu sanamu? Huyu mwingine asema kuna Mungu hivi na Mungu hivi na Mungu hivi. Huyu asema kuna Mungu watatu. Wengine asema kuna mwana ambaye ni Allah mtoto wa Allah jalla subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira, na mambo mengine ya batil kama haya. Lakini wale wale walioko katika upotofu kama huu unawaona wewe wana neemeka. Hii ni hikma ya Allah jalla jalalu pale pale katika maneno yake aliporudi kusema waman kafara fa umatti'uhu qalilan thumma adtarruhu ila adhabin nari wa bi'sa al-masir. Tuna mafhumu nyingine ya tatu na mafhumu nyingine ya nne ambayo tutahitaji insha Allah taala baada al-adhan. Tumebainisha al-mafhum al-awwal wal mafhum ath-thani katika aya hii ambayo ya kwanza inawahusu starehe na neema ambayo Allah subhanahu anawapa ghairi al-mu'minin al-kuffar, kama alivyotaja katika aya hii katika jawabu ya kumwambia Ibrahim alayhi salam. Ya kwanza, anna hadha al-imta', kule kustareheshwa na kule kupewa katika riziki ya Allah subhanahu ni qalil, ni kidogo kiasi peke yake cha wao kuishi katika dunia hii. Thaniyan, ni kuwa baada dhalika, baada hadha an-na'im, baada hadha al-mata' yaqubu hadha al-mata' an-nar wal-'adhab al-alim. Baada ya hii mataa na hii starehe kuna adhabu kali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewekea kama alivyobainisha Allah jalla jalalu fi surati Ali Imran. Hii adhab ambayo asiyekuwa mu'min atakayokwenda kuipata يوم القيامة, ambaye ghairi almu'min ambaye alipata naim katika dunia, alistarehe, taqallaba fi naim dunya, alikuwa akigeuka geuka katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii, maa adami imani, maa kufrihi billahi azza wa jalla, pamoja na ukafiri wake wa kumkufuru Allah na kumshirikisha. يوم القيامة namna ile adhabu itakavyokuwa kali, ile starehe yote aliyopitia duniani yote ataisahau. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyabainisha katika hadithi. Faqad jaa fi sahih Muslim min hadithi Anas anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume alayhi salatu wasalam amesema katika hadithi hii alladhi rawahu Anas fi sahih Muslim, amesema Mtume alayhi salatu wasalam, yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyamah, ataletwa yule mtu ambaye alikuwa na neema kubwa kabisa dunia alipokuwa duniani hapa, miongoni mwa watu wa motoni, yawm al-qiyama, siku ya kiyama. Fayusbaghu fi an-nari sabgha, ataonjeshwa kidogo tu katika moto wa jahannam. Sabgha kidogo tu, hawekwi katika moto wa jahannam, atumbukizwi bado, ataonjeshwa kidogo fi nari jahannam, onja kidogo tu hivi, alafu atolewe. Fayuqal, alafu ataulizwa, hal raaita khairan qat, wewe ushaona khairi yoyote maishani? Hal marra bika na'im qat, ushapitwa na neema ya aina yoyote wewe kule nyuma? Fayaqul, atasema la wallahi ya rab, wallahi sijawahi kuona khairi yoyote mimi duniani, wala sijaona neema ya aina yoyote.
Kwa ile adhabu, ule muonjo wa adhabu atakaokwenda kuona يوم القيامه min nari jahannam, itamsahaulisha ile neema yote na naim aliyokuwa nayo fi dunya. Sawirisha ayuha al-akh al-karim, uzito wa adhabu hii ya ikhwan, na uchungu na ukali wa hii adhab ni kiasi kwamba yule au wale ambao kanu yatakallabuna fi naimi dunya, walikuwa wakigeuka geuka wakizienjoy zile neema za Allah subhanahu wa ta'ala duniani, يوم القيامه hizi neema zote watakwenda kusahau kabisa kama kulikuwa kuna neema duniani au kama walipitia neema ya aina yoyote duniani. Atasema tena, atahapa, atatumia jina la Allah jalla jalalu, atasema la wallahi ya rab, sikuwahi kuona neema yote. Ameonjeshwa sabgha fi nar, alafu atolewe. Wayuta bi ashaddi an-nasi bu'san fi dunya, aletwe mwingine ambaye huyo alikuwa ni mtu aliyekuwa na tabu na dhiki kubwa kabisa duniani, min ahli aljanna, lakini katika watu wa peponi, miongoni mwa watu wa peponi aletwe yule mtu ambaye hapa duniani alikuwa na dhiki, alikuwa na tabu kubwa kabisa kushinda wote. Ashaddi an-nas bu'san fi dunya, lakini min ahli aljanna, aletwe fayusbaghu fil janna sabghan, na yeye kadhalika pia atumbukizwe kidogo, aonjeshwe katika ile pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, hebu nusa harufu, hebu sikiza kidogo pepo, halafu atolewe, aulizwe hal raaita bu'san qat, wewe ushaona dhiki katika maisha yako? Hal marra bika shidda qat, ushawahi kupitwa na shida ya aina yote duniani? Atasema la wallahi ya rab, ma raaitu shidda qat, mimi sijawahi kuona shida kabisa, sijawahi kuona shida. Ile neema atakayokwenda kuiona huyu bwana yawma qiyama, ataonjeshwa tu, hajawekwa bado fil janna, la ma udkhila fil janna, bado hajaingizwa kwamba haya hii pepo sasa ingia, la sabgha, hajaonjeshwa kidogo alafu atolewe kama yule wa motoni. Allahu akbar. Hadhihi aljanna ayuha alikhwa. Janna ndiyo hii ambayo itamsahaulisha mwanadamu dhiki zake zote za duniani, tabu zake zote za duniani, mashaka, maradhi, tabu, njaa, shida, kila aina ya balaa. Yauma alqiyama utakwenda ukiingia peponi, mkianza kuulizana pale duniani, wewe mimi sikuwahi kuona shida, kuna shida yoyote bwana, sikuona shida yoyote duniani, nilikuwa katika neema. Hukuwa katika neema, neema umeipata sasa, lakini ile neema ambayo uko ndani yake itakusahaulisha ayuha insan, ayuha muslim, yote ambayo umepitia katika dunia hii. Allahumma inna nas'aluka min ahli aljanna ya rabbal alamin. Tukimaliza hapa tunakwenda katika mafuhumu ya tatu ayuha alikhwa, ya kuhusu mataa ambayo Allah anawapa duniani watu wasiokuwa waumini. Jambo lingine la tatu min almafahim ni kuwa yale wanaopewa wasiokuwa waumini duniani ziyadatan lahum fil adhab, ile mataa na yale wanaopewa waliokuwa waislamu hapa duniani katika neema, katika naim, katika riziki, katika mali, katika kila kitu, yale wanaopewa ni nyongeza ya adhabu yawm alqiyam, ni nyongeza ya adhabu yawm alqiyam. Mu'min Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa amtakia khairi na amtakia tawfiq, wakati mwingine katika tawfiki na khairi ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kukupunguzia hisabu, kwa sababu kila mali yako ikiongezeka hiyo ni hisabu imeongezeka. Kila mali ikiongezeka hayo ni maswali yameongezeka. Kila ukifungukiwa hayo ni masuhulia makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakwenda kuulizwa. Na kila mali yako na riziki yako ikiwa kidogo, hiyo ni tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala akutakia hisabu nyepesi ndogo. Sasa hawa wasiokuwa waislamu kule kufungukiwa kwao katika dunia na katika neema tofauti na sisi wale walioamini, tofauti na wale walioamini Allah jalla jalaluhu wal yawmil akhir, ni kuwa hawa ghairul mu'minin alladhina kadhabu, ile neema yao ni nyongeza ya adhab. Angalia tofauti namna gani ayuha almustami' ayuha almuslim alkarim, na uone azamat hadha ad-din, uone azamat al-iman, uone ukubwa wa iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tofauti iko namna gani? Mali ni ile ile, mali ile ile alionayo ghairi almu'min ni ile ile mali alionayo mu'min, lakini ndio ile ile mali alionayo ghairi mu'min.
Sasa tofauti kubwa iko hapa katika mafhumu thalith ya ikhwan, ile mali alionayo ghairi almu'min alkafir يوم القيامه ni nyongeza kwake ya adhabu. Asema Allah subhanahu jalla jalalu fi surati Ali Imran, wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun lianfusihim inma numli lahum liyazdadu ithma. Wasidhani wale waliokufuru kwamba yale ambayo tuwaongezea tuwapa katika mambo katika dunia tunawapa khairun li anfusihim, haya mambo ambayo tuwapa ni mambo ya khairi, mambo mazuri kwa nafsi yao. Wasidhani hivyo. Inma numli lahum, sisi tuwapa, tuwaachia, tuwafungulia mambo, liyazdadu ithman, wapate kuongeza madhambi, wapate kuongeza madhambi. Subhanallah. Mu'min apewa khairi, apewa mali na Allah subhana, huenda ikawa kadhalika ni ibtila, lakini mu'min anapopewa, anapofunguliwa katika, anapofungukiwa katika mali na katika riziki, inakuwa ni nyongeza ya thawabu, inakuwa ni nyongeza ya khairat. Jana alikuwa akitoa sadaka 1000, leo Allah subhanahu wa ta'ala amemkundulia riziki, sadaka yake sasa ni 10,000. Hadha ziada fi madha? Hadha ziada fi thawabi wal ajr. Kesho Allah subhanahu wa ta'ala anamfungulia zaidi, sadaka yake inakuwa sasa bimiatil alaf wa bil malayin. Neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Chukua, chukua, chukua. Hakadha almu'min as-sadiq alladhi yu'min bil hisab yawm al-qiyamah yawm al-akhirah. Kafir kila anapofungukiwa kumbe ile ni ziada ya madhambi. Inma numli lahum liyazdadu ithma. Allahu almusta'an. Kumalizia ayuha alikhwa, almafhum ar-rabi' wal akhir, ingawa ziko karibu saba, lakini kwa sababu ya wakati tunasimama katika hii mafhumu ya 4 katika darasa ya leo. Mafhumu ar-rabi' ya 4 ayuha alikhwa ni kuwa mataa wanaopewa al-kafara ghair al-mu'minin ta'jil li tayyibatihim fi dunya. Hii ni Allah subhanahu wa ta'ala anawatangulizia yale mazuri yao hapa duniani, anawamalizia kabisa mambo yao duniani, anamaliza hesabu yao duniani. Hata ikiwa yule ghairi mu'min afanya mambo mazuri akiwa ana starehe, zile starehe zao na yale mambo yao na yale mambo yote mazuri walionayo, zile neema zote za Allah na khairat zile ni ta'jil, ni kwamba Allah anawapa yale mambo yao za ya kidunia na starehe yao anawapa kwa haraka, anawamalizia hapa duniani, ili yawm alqiyama wasiwe na hisabu yoyote ya khairi, wala wasiwe na hisabu wala account yoyote ya neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iliyobaki ni account na adhabu ya na hisab ya adhab faqat. Angalia mambo mazito mbele ya Allah subhanahu li ghairi almu'min alladhi la yu'minu billahi wal yawmil akhir. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'ala an-nari adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Allah atawaambia wale ambao waliokufuru يوم القيامه, wakati ambapo wataletwa watatangulizwa mbele ya moto wa jahannam, wataambiwa haya, huu ndio moto wa jahannam. Wakishaoneshwa ule moto wa jahannam, wataambiwa nyinyi mshamaliza starehe zenu zote duniani, mshamaliza, sasa iliyobaki ni adhab inawasubiri. Nasallallahu salama wal afia. Ndipo pale Umar bin Khattab radhiyallahu anhu fi alhadith alladhi rawahu Muslim, aliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume wakati ule ni katika kile kipindi ambacho aliapa kuwa hatoonana na wakeze, kile kipindi ambacho alikuwa ameteta na wake zake. Hapa kuna faida ya ikhwan, kwa nini mimi nataja maneno haya? Ningekwenda moja kwa moja kwenye hadithi, lakini nimeanza nyuma ili tupate faida sisi kadhalika waumini na waislamu, kuwa Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam pia alikuwa na matatizo na wakeze. Wa huwa man? Rasulullah, safwatul khalq, istafah Allah jalla wa ala fi ula. Lakini pamoja na hayo yote pia alikuwa na misukosuko, alikuwa na misukosuko na wakeze, mpaka aliapa kwamba hatowakurubia kwa muda fulani. Zikashuka zile aya, walladhina yu'luna min nisaihim tarabbusu arba'ati ashhur, na aya kama hizi za ila. Masala ya ila inajulikana katika fiqh ya Kiislam, masala ya ila kule mwanamume kusema kwamba hamkurubii wala hamgusi mkewe, tofauti na yale masala ya dhihar.
Msije mkachanganya na masala ya dhihar ya ikhwan. Dhihar ni pale mtu anaposema kumwambia mkewe wewe nakuona kama mgongo wa mamangu. Haya masala mengine. Masala mengine haya yanahitaji kafara. Hii ni masala ya ila, ni mtu kukaa mbali. Yani kwa sababu ya mambo fulani, matatizo fulani. Sasa mtume haya ilimtokea. Sasa katika kile kipindi cha ila kile mpaka kukazuka uvumi, masahaba, baadhi ya masahaba wakadhani kwamba mtume alayhi salatu wasalam aliwataliki wake zake, watu wakafahamu mambo mbalimbali. Lakini mtume alayhi salam kwa hakika hakutoa talaka, ilikuwa ni kama ila, alikaa kando, aliwatenga wakeze kwa muda fulani ambayo ilikuwa ni 29 yawman, siku 29. Sasa katika kile kipindi cha ila akajitenga pahali amekaa peke yake. Peke yake. Ma fi ahad maa, hana mke, hana nani, peke yake maskini. Rasulullah salawatullahi wasalamu alayhi. Alipokuwa amekaa peke yake muttaki, alikuwa amejipumzisha, amelala ala hasir, juu ya mkeka. Fadakhala alayhi Umar. Umar ibn Khattab akamuingilia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaingia mpaka kwa Umar. Akamuona, faraahu muttakian ala hasir. Akamwambia, ya Rasulullah, inna Qaisar wa Kisra fima hum fi wa anta safwatul khalq. Ya Rasulullah, alipoona ile athari ya ile hasir imemwathiri mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ule mkeka uliathiri mgongo wa Mtume alayhi salatu wasallam. Amelala juu ya mkeka, mkeka tu namna hii, busati ambalo lilikuwa ni la kawaida, amelalia juu yake, hakuna matandiko ya fakhri, hakuna makochi ya fakhri, hakuna vitanda vya fakhri wala mambo yote kama haya. Hiyo ndio nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amejiweka kando. Sasa Umar alipoona mambo haya, riwaya inasema fabtadarat aina bilbuka, pale pale macho yake Umar yakamtangulia kwa machozi. Akamwambia, ya Rasulullah, inna Kisra wa Qaisar fima hum fi. Kisra kiongozi mfalme wa Furs, na Qaisar mfalme na kiongozi wa Rum, fima hum fi, hawa ni watu wa batil, hawa ni watu wa shirki, watu wa upotofu, lakini wako katika zile neema walizonazo. Wa anta safwatul khalq, na wewe ni bora wa viumbe. Inakuwaje ya Rasulullah wewe uko hivi, umelala hivi katika mkeka namna hii? Wakana muttakian, mtume alikuwa amelala, fajalasa, yale maneno yakamketisha mtume alayhi salam, ikabidi akae. Akamwangalia Umar bin Khattab akamuuliza, afi shakkin anta ya ibn al-Khattab, wewe uko katika shaka ewe mwana wa Khattab, wewe una shaka? Umar bin Khattab akashtuka. Mtume ananiambia afi shakkin anta ya ibn al-Khattab, akanyamaza. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ulaika, hao uliowataja, qaumun, ni watu ambao ujjilat lahum tayyibatuhum fil hayati dunya, ni watu ambao wametangulizwa, wamefenyiwa haraka kupewa starehe zao katika dunia hii. Wewe una shaka juu ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na naim na fadla na neema na khairat kubwa kubwa ambazo Allah subhanahu jalla fi ula aliwekea watu wema, annabiyina wasiddiqina washuhada'i wasalihin yawm alqiyama. Ibn Umar ibn Khattab kanyamaza. Hii ni kuonesha kwamba naim ya ghairi almu'minin alkafara fi hadhihi dunya inma hiya ni'am ambazo yataqallabuna fiha, lakini siku ya kiyama itakuwa zile neema zao zote wao wamezikamilisha. Ndio maana sahaba alkiram kila wanapoona neema duniani hapa walikuwa wanaogopa, wanasema tunaogopa tusije siku ya kiyama tukaambiwa adhhabtum tayyibatukum fi hayatikum ad-dunya. Kwa hivyo walikuwa wana kicho, walikuwa wana uangalifu sana wanapoona neema zinawajia. Sasa kila neema zikiwajia wanajaribu kuziondoa, neema zikiwajia wanajaribu kuziondoa katika sadaqat, katika khairat, katika awqaf. Anas bin Malik alikuwa ni miongoni mwa sahaba ambao aliruzukiwa mali nyingi nyingi kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuna wakati uliopita katika maisha yake alikuwa anamiliki tharawat, mali kwa malayin wa bil milyarat. La, ilikuwa kila mali yakimjia alikuwa anaitoa, kila mali ikimjia anaitoa. Anaogopa kuingia katika zile mafungo ya wale watu ambao rubbama yuqalu lahum adhhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya.
Kufika hapa ayu alikhwa, tunaweka kikomo. Kabla hatujafunga darasa kuna masala mawili. Masala ya kwanza, wasimamizi ndugu zetu Masjid Luta hapa, nilipokuwa naingia walinipa ombi ya kwamba kule Masjid al-Azhar jana kulikuwa na mnasaba ambao ulikuwa unahusiana na aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayosema fattaqullaha mastata'tum. Ile ilikuwa ni darsa ya hadithi, lakini aya hii iliingia kwa mnasaba fulani kwa sababu ilikuwa tunasoma kitabu cha Riyadhus Salihin na aya hii ilikuwa imetajwa katika kitabu hicho na Imam Nawawi. Katika kusherehesha aya hii na kuifafanua, tukaja katika masala muhimu ambayo tuliyatoa kwa kuwa ni mfano unaohusiana na aya inayosema fattaqullaha mastata'tum, na mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi mwezacho. Tukashika masala mamoja ambayo yalikuwa ni masala mazito kwa hakika, masala ya kifiqhi, nayo ni masala ya swala juu ya viti, kuswali katika viti. Masala haya ambayo tuliyafafanua jana walilahi alhamd, ingawa pengine ilikuwa ni kwa ufupi kiasi fulani, lakini tulitoa nukta 1 2 3 4 5 pengine mpaka 6 kuhusiana na masala ya swala katika viti, mpaka kuhusiana na zile safu ambazo zinafaa ziwe kuhusiana na yule ambaye anaswali katika kiti, safu yake inakuwa vipi ikiwa amekaa, safu yake inakuwa vipi ikiwa amesimama, na ana wakati gani anatakiwa au anakubalika kuswali akiwa amekaa, na wakati gani anakubalika akiwa anaswali akiwa amerukuu, au wakati gani anatakiwa awache sujud, na mambo kama haya yalikuwa ni marefu kiasi fulani. Kwa hivyo nilikuwa nimeomba kwa hakika leo ikiwa nimemaliza darasa kwa mapema nizungumzie masala haya, lakini kwa kuwa pengine yanaweza kuchukua wakati na wakati umekwisha sasa hivi, ningewaomba ndugu zetu hawa wasimamizi hapa walioniomba, na waomba radhi kwamba sikuweza kuyazungumza kwa sababu ya uhaba wa wakati, lakini insha Allah taala atakapotujalia Allah subhanahu wa ta'ala na kutupa uhai, tutakaporudi insha Allah wakati mwingine tutaanza na masala haya kueleza kutokamana na umuhimu wake kwa hakika. Na yeye amenieleza kuwa masala haya ni muhimu pia. Kadhalika msikiti huu wengi katika wale wanaoswali hapa wanahitaji kusikia, sababu kuna makosa mengi yanayopita. Kuna waislamu wengi ambao leo wanaswali katika viti, lakini kuna hatari kuwa ile swala muislamu anayoswali ni swala batil, imebatilika. Imebatilika moja kwa moja. Na hatari zaidi ni kwamba pengine hata zile swala za nyuma zilizokuwa kiziswali Muislamu kwa kuwa zilikuwa za makosa pia ni zimebatilika. Kwa sababu Muislamu anayeweza kusimama hata kidogo, kusimama angalau sekunde 5, 10 au dakika moja katika swala, atakiwa anawajibika kusimama kuswali akiwa amesimama ule muda ambao aweza kusimama. Kisha akishindwa kusimama ndipo akae, alafu akamilishe swala yake kwa kukaa. Na yule ambaye aweza kusimama kamili, shida yake yeye ni kurukuu au shida yake yeye ni kusujudu, atakiwa aswali qaiman akiwa amesimama. Zile nguzo zingine za kurukuu na kusujudu ndio akae akifanya ima. Akifanya ima, ima ni kutoa ishara kwa kichwa namna hii, anashuka chini, sujud inakuwa chini zaidi kuliko rukuu. Haya masala tuliyofafanua ayu alikhwa. Na swala ambalo ndio la hatari zaidi ni wale ambao wanaoswali kwa kukaa, hata takbira zao, takbiratul ihram, zinapigwa wakiwa wamekaa. Na wanazuoni wetu wa sheria, wanazuoni wetu wa fiqh, wanazuoni mbali mbali wanazungumza masala haya kwa kirefu, kwa wazi kabisa, akiwemo Imamu Nawawi na wengineo. Imamu Nawawi hupenda kumtaja sana kwa sababu ndiye imamu zaidi anayetambulika hasa maeneo haya ambao watu wameshikana na fiqh ya Imamu Shafi'i. Imamu Nawawi mtunzi wa kitabu cha Al-Majmu' aliyesema kuwa yoyote anayeswali kwa kukaa, takbiratul ihram lazima aipige akiwa anasimama. Takbiratul ihram inasomwa ikiwa umesimama, herufi zake zote mwanzo mpaka mwisho. Anasema ukileta takbiratul ihram hala aljulus, sala yako ni batil. Batil, anasema tena bila khilaf, masala haina khilaf. Usije ukaenda kutafuta kauli nyingine ya pili. Hamna. Na atakayekupa kauli ya pili nenda kaangalie vizuri, kuna matatizo. Wanazuoni wanasema maneno haya ikhwan. Ni masala mazito. Kwa hivyo kuna watu ambao wanaweza kuswali kwa kusimama, wanakaa. Na hatari zaidi ni kuwa hata takbiratul ihram amekaa, amepiga takbiratul ihram kwa kukaa. Yule anayeruhusiwa kuswali kwa kukaa ni yule ambaye muda wake, maisha yake yote yuko kwenye pengine wheelchair. Nasallallahu subhanahu wa ta'ala lahum wa lana walilmuslimina as-salama wal afia, awape afya. Lakini kuna watu ambao wako katika wheelchair, hawezi kusimama kabisa. Sasa yule ambaye katika wheelchair hawezi kusimama kabisa, yule ndio ambaye anaswali kwa kukaa. Lakini kuna mtu leo anasimama anatembea.
Usimama pale nje mlangoni, usimama kabisa akazungumza, akiingia ndani msikitini asali kwa kukaa. Wewe shida yako vipi? Ah, mimi bwana kiuno hapa nikirukuu hivi nasikia kama pini hivi yapita au msumari. Kwa hivyo masala haya ya ikhwa tutakuja kuyazungumza insha Allah taala tukipata nafasi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.